Marekani yatoa tamko zito kufuatia vifo vilivyotokea Tanzania. Habari za muda na wakati huu, msikilizaji na mfuatiliaji wetu wa Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele itakayokuja. Tunafahamu wazi kuwa Oktoba 29, 2025 kule kwenye taifa la Tanzania kulikuwa na uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wakuu wa taifa hilo, yaani rais, wabunge na madiwani, ambapo siku hiyo ya kura na siku kadhaa zilizofuata mbeleni kulijitokeza machafuko, maandamano na ghasia zilizosababisha mtandao kuzimwa na kuripotiwa kutokea vifo pamoja na mali kuharibiwa. Sasa kufuatia hayo, serikali ya Marekani imetoa tamko. Kama tunavyojua ni kwamba balozi wa nchi fulani katika nchi nyingine ni mwakilishi tu wa serikali aliyotoka. Sasa balozi wa taifa la Marekani nchini Tanzania kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii ya ubalozi wa Marekani Tanzania umesema, kwa Kiingereza wameandika, "We join in mourning with all Tanzania's families and communities who have lost loved ones during the difficult period." Kwa Kiswahili wanamaanisha tunajiunga katika maombolezo na jamii na familia zote za Watanzania waliopotezwa wapendwa wao katika kipindi hiki kigumu. Ubalozi wa Marekani umeandika maneno mafupi ambayo wengi wamesema ni mazito pia. Na kwa kufuatia hilo, wengi wamepokea kama Marekani imetoa kauli kupitia balozi wake. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media na mimi ni Limo Grandson. Baki na sisi kwa taarifa zaidi. Ni kusihakikisha umesubscribe, lakini pia uniachie comment yako.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.